Bwana Godlisten MURO, huko sawasawa?
Naam. Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu tuko vizuri.
Mambo yanakwenda?
Ijumaa ndo inaondoka hivyo.
Naona unanawiri kweli kweli.
Shehe wangu nanawiri na ugali dagaa huu wa mtani.
Ah, World Cup, World Cup, tuambie baba, tuambie baba.
Shehe wangu, World Cup ni pamoja na kuwa na experience kubwa.
Ndio.
Nishawahi kufanya 2022 nikiwa na TBC.
Mm.
Lakini this time nakwenda kwenye arena yangu ya kujidai, Azam TV.
Ndio.
Lakini kumbuka pia ni miongoni mwa nyakati ambazo unatakiwa kudedicate, kujitoa mwili na nafsi yako kwa ajili ya kuhakikisha jambo linaenda vyema.
Mm. Mm.
Lakini ni experience bora kwa sababu inawezekana ikawa ni World Cup yetu ya mwisho, Mungu akitujalia kumuona Messi na Ronaldo wakiwa uwanjani.
Ndio. Mm.
Inawezekana labda 2030 wakaja kama wageni wakubwa sana katika michuano. Yote anajua Mungu, lakini ni kizazi ambacho vijana wadogo wanaokuwa ndo wanaenda kumalizia kuwaona miongoni mwa nguli wa soka duniani.
Mm. Moja kati ya maswali ambayo nimeulizwa na mashabiki zangu ni kwamba bwana Simba msimu huu wamefanya maingizo ya wachezaji wengi kweli kweli, lakini wapo wachezaji ambao hawajafiti, lakini wengine wamekuwa wakikaa nje bwana kwa sababu mbalimbali ikiwemo injury, wengine masuala ya kinidhamu haya kiufundi na kiutaalamu.
Naam. Naam. Kabisa. Yeah. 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 Yeah.
Wapo wachezaji wanasema wenyewe kwa Simba pale ni mzigo, mashabiki wanasema hivyo, mzigo bwana.
Uliokutana nao vijiweni?
Sitafanya research bwana, unaenda vijiweni huko unauliza vipi, anakuambia bwana mchezaji fulani ni mzigo.
Aha. Mhm.
Nikasema leo kiufundi na utaalamu kabisa, nikasema niongee na Mwalimu MURO hapa chakate na kupepeta hoja nzito kweli kweli.
Yeah.
Ni maeneo yapi ambayo unaona wewe bado kwa upande wa Simba Sports Club kuna gepu?
Yes, swali zuri. Umesema kuna sababu za injury, majeraha,
Ndio. Mm.
kuna sababu za kimkataba, lakini pia kuna sababu ya tatu ya game time, muda mdogo unaopata ndani ya kiwanja.
Ndio. Mm. Ndio.
Nafikiri timu zote huwa zinakuwa zinakutana na hiyo challenge.
Mm.
Unasajili wachezaji wengi kwenye msimu unaokwenda kuanza, lakini bahati mbaya inatokea sio kila sajili zina click.
Mm.
Wewe ni wa kigeni, wewe ni wazawa.
Mm.
Nafikiri hasara huwa inakuwa kubwa zaidi ikitokea tunadili sasa na concept yako wewe unaoitaka wewe ya wachezaji wa kigeni.
Mm. Na hapo ndo kwenye gap kubwa, kwa sababu wale wana limit wachezaji 12 tu, lakini pia ukiangalia hata kwenye kibunda bwana, kibunda chao huwa kinono.
Unajua hiyo. Na unono wa kibunda wakati mwingine sio kila mchezaji wa kigeni analipwa hela nyingi sana kuliko wazawa.
Mm.
Kuna wazawa wanalipwa vizuri kuliko wageni.
Mm. Mm.
Sema kuna gharama nyingi za kudili ya mchezaji wa kigeni.
Mm.
Residence permit, masuala ya kibali cha makazi, work permit, kibali cha kazi.
Ndio. Mm.
Hivyo vyote unavilipia.
Mm.
Si ndio?
Ndio.
Kuna mambo madogo madogo hapo yanaambatana. Kumbuka mchezaji wa kigeni akija, achana tu na kibali cha makazi, unalazimika kuhakikisha anapata sehemu nzuri ya kuishi.
Mm. Mm. Ndio.
Wakati mzawa Tuntu ametoka zake Kinondoni hapo, anaweza kaambia Mwananyamala pale, mbona nina nyumba nzuri tu nitanunua pale au nitapanga pale kwenye apartment nzuri.
Mm. Manake wao wanakuwa free bwana, hawana mambo mengi.
Na ndio maana wazawa hawana limitation kwenye idadi.
Mm. Hakika.
Wewe kuwa nao hata 30, ila wa kigeni wanatakiwa kuwa 10 na ngapi?
Mm.
Sasa katika hao 12 tunatarajia ama mara nyingi inakusudiwa impact yao iwe kubwa.
Mm.
Hawezi kuanza wote 12 sababu timu inaanza na wachezaji 11.
Mm. Ndio.
Bahati nzuri hakuna limit kwamba uanze na wazawa kadhaa, wageni kadhaa. Ikitokea wa kigeni wako fiti 11 kuanza nao kati ya wale 12, twende kazi. Ikitokea mgeni amefiti mmoja kati ya wale 12, ndo atapenya kwenye hicho kikosi na maisha yata, kwa sababu ligi yetu kuna timu ambazo hazina mgeni hata huyu.
Mm. Mmoja bwana, nikukumbushe JKT Tanzania sana na Masau Bwire anasema yeye hawana mpango kabisa na wanataka kumaliza angalau hamna angalau top 4 pale.
Excellent. Sio tu JKT, hata Mashujaa hakuna mgeni hata mmoja.
Mm. Nao hawana manake ligi yetu bila mgeni pia inawezekana.
JKT yuko hapo top 6 mzee. Lakini end of the time bado kuchanganya ladha dunia nzima, kila eneo ni sehemu ya kuwaboost, kwa sababu hata hao wageni waliokuja ndio wameboost hata hivi vilabu vyetu Simba, Yanga, Azam, nani zimepush ziko hapo tunapoziona kwenye michuano ya kimataifa.
Mm. Mm. Ni sehemu ya kimkakati hiyo. Mm. Ndio. Mm. Hakika, hakika.
Kwa kesi inayokuja kwa Simba, of course kuna maeneo ambayo unatiki tu kwenye kibox.
Mm.
Hapa Simba hawatapepesa macho.
Hapa Simba mwalimu hata pita pita na katiki cha uongo uongo kwenye kiboksi. Atapiga atapitiliza mpaka nje ya kiboksi.
Hilo panga la Mjerumani hilo.
Eneo la kwanza striker sasa. Wameanza msimu na Mukwala, Mukwala akapata dili Libya. Wameanza msimu wakiwa na Jonathan Sowah, akaingia kwenye mgogoro na club.
Ndio.
Hakuna taarifa iliyokuthibitisha Sowah thank you kutoka Simba, haipo. Kwa hiyo maana yake inaweza kuwa ni kusimamishwa kwa muda fulani na team. Maybe kama atarejea msimu ujao, sababu msimu huu unaisha, maybe ndo itakuwa ndo Baba Jeni bye bye.
Ndio.
Liko kwenye management ya Simba na mwenye haki ya kutuletea sisi ni idara yao ya habari. Kwa hiyo eneo la pale, kwa sababu Sowah hauna na Mukwala hauna, Ateba alishajiondokea.
Ndio.
Valentino Mashaka yuko kwa mkopo JKT, amebaki mwalimu. Anatosha kuaminisha watu kwamba next season kwenye Simba Day watamtambulisha striker mmoja? No thank you. Na niliwahi kukwambia Tuntu of Mike, Simba watatakiwa kuwa na strikers wawili wa daraja la juu.
Ndio.
Kama ni mmoja ni mzawa na wa nje mmoja, kama ni wa nje wote, kama ni wazawa wote.
Hapo unanikumbusha kuna wakati bwana Simba kuna Meddie Kagere ndani, kuna John Raphael Papa bwana yupo ndani, lakini pia
Captain Chris Kope Mushimba Muga.
Mugalu, watatu hao.
Wanaume walikuwa na timu ilikuwa unaona pata mafanikio.
Ina flow kweli kweli.
Walichukua ligi, walichukua CRDB, walichukua na nini? Walichukua na upande wa amini, walifika robo finali ya kombe amini Champions League.
Ndio.
Kwa hiyo eneo hilo there is no way. Lazima watajitazama waangalie scale yao, uzito wao. Kumbuka kwenye CAF kuelekea msimu wa 25 26, Mungu akijali, amini 26 27 msimu ujao, Simba na Yanga wametupwa nje ya top 10.
Ndio.
Simba nafasi ya 11, Yanga nafasi ya 12.
Ndio.
Wameondoshwa kwa sababu kuna timu zimeingia. Akina USM Alger wamedumbukia kwenye nafasi zao, si ndio?
Ndio.
Unazungumza kundi la kina FAR Rabat wamedumbukia kwenye nafasi.
Ndio.
Akina Al Hilali walifika mpaka robo finali, wengine wote wameishia makundi, Simba na Yanga. Kwa watatakiwa kuboost. Hilo eneo la kwanza.
Ndio.
Nimeangalia eneo lao la kiungo washambuliaji, nimegundua Simba sidhani kama watakuwa wana haja ya kujisumbua kwenda kuchokonoa chokonoa makabrasha. Kiungo mshambuliaji tunaongelea wachezaji wote ambao wako katika mstari mmoja kabla ya mshambuliaji. Kuanzia kushoto mpaka kulia kupitia ndani.
Ndio.
Elie Mpanzu Kibisawala, Clatous Chota Chama, Anise Ura, Libasse Gueye, Neo Gift Maema, unamzungumza Maurice Abraham, Ino Jospin Loemba. Hawa wachezaji sita. Sidhani kama kuna mwalimu atakwambia anahitaji option ya ziada. Maybe awe mchezaji ambaye atakuwa ni peculiar. Atakuwa na uzoefu wa juu sana.
Manake huyo daraja lake tena.
Liwe la juu kupita kiasi at least.
Ndio.
Lakini kesi ya hapo mimi sioni. Kesi yangu mimi iko hapa kwa kina Kagoma pamoja na Kante. Kwa vyovyote kuna mchezaji ambaye hachezi kabisa na ni mgeni, utatakiwa ujaze nafasi ya mtu ambaye ana uhakika wa kucheza. Nabi Kamara ameingia kwenye ile eneo, ukiuliza dakika alizocheza unaweza ukakuta ukiunganisha dakika zote hazifiki hata mechi 10 zilizotimia za dakika 90.
Hakika, hakika, hakika.
Kwa hiyo unaongelea kuwa na mchezaji mgeni ambaye yeye pamoja na Semfuko mzawa wote muda wote wanasugua bench warmers. There's no way. Eneo lingine ambalo naliona Simba la kuliimprove ni wanapaswa kuimprove kwenye fullback ya kulia. Kapombe sio kila msimu utampata, na msimu huu kaanza kukutwa na majeraha. Umeona anacheza mechi kadhaa, Duchu unamuona.
Ndio.
Lakini anatosha kumchallenge Kapombe ama kuifanya ile namba ionekane salama. Inawezekana Duchu kwa sababu ni mzawa hakuna limitation, lakini standard inahitajika kwenye fullback ya kulia.
Ndio.
Kushoto nafikiri Kibabage na Mligo bado wataendelea kuwa wao wanachallengeana wenyewe kupata ubora wa ile nafasi.
Ndio.
Sidhani kama ina shida sana kuongeza fullback wakati wazawa wawili na wana uwezo wa kupishana na wakashindana kwenye nafasi. Mligo anakuwa, Kibabage ni mzoefu japo sio mkongwe. Kwa mzoefu lakini sio mkongwe. Kwa mfano Faisal ni mkongwe, ni mzoefu.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Feitoto, lakini sio mkongwe. Si ndio?
Ndio.
Yaani sio mchezaji ambaye utamuingiza kwenye kundi la wakongwe, lakini tayari ni mzoefu.
Hakika, hakika.
Mudathiri ni mzoefu lakini sio mkongwe.
Manake experience yao ni kubwa kweli kweli.
Ni kubwa. Mudathiri sio mkongwe lakini ni mzoefu.
Wewe huwezi kuingiza kundi la kina Nyoni, la kina Yondani, huwezi kuwaweka kwenye makundi ya au akina Shabalala wameanza siku nyingi.
Mm. Mm. Maanake wao ni wakongwe na ni wazoefu, wana vyote viwili kwa wakati mmoja.
You understand?
Mm.
Kwa hiyo eneo la center back mimi sikuona kama, kwa sababu kuna vijana ambao wako vizuri, wanapata uzoefu kutoka kwa Ture na Rushine Derieki.
Mm. Ndio.
Sijui kama mkopo wa Karabwe Shamu ukiisha kutoka TRA atarudi, lakini nafikiri kuna Vedastus Masinde, Wilson Nangu kama akipona, yupo Abdurazak Hamza, yupo kijana Mbegu ambaye ametoka kucheza fainali ya AFCON ya vijana under 17 na Serengeti.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Lakini eneo kubwa ninalolitazama ni la goalkeeping.
Akaa hapo si yupo Kasali bwana.
Kuna watu watatu, wawili walikuwa kliniki kwenye matibabu.
Ehe. Ndio.
Mmoja nimesikia ameanza kufanya rasharasha kidogo za recovery, mazoezi mepesi ya kurejesha utimamu.
Mm. Ndio.
Sasa kesi yangu kubwa Tuntu, ambayo siku moja uliwahi kusema wakati mwingine tusijibu bwana, tuachie watazamaji waende kwenye comment, kati ya Mahmudu Tanja Kasali ambaye amekuwa na Simba kuanzia Januari alipoumia Kamara pamoja na Yakubu mpaka hapa tulipofika.
Mm. Ndio. Kwani kuna ubaya gani bwana MURO kuwa na Kasali lakini pia ukawa na Pimpin Kamara?
Yes, nafikiri Kamara aliprove msimu uliopita mpaka finali.
Ndio.
Kasali amekuja kuwabeba katika nyakati ngumu ambazo makipa wao wote wawili Yakub Suleiman na mwenzake Kamara wakiwa na majeraha, amewavusha hapa.
Mm. Ndio.
Ukosoaji utakuwepo kwa sababu ni timu kubwa, lakini mimi huwa sioni mantiki ya kuwa na makipa wawili wa kigeni.
Ndio. Mhm.
Reserve nafasi moja, mwache kipa mmoja wa kigeni mwenye top top quality, mmoja pishana naye, kubaliana naye tu.
Ndio. Mm.
Unajua kuna ile tukubaliane kutokukubaliana, amua tu kukubaliana kutokukubaliana, kwamba mzee wangu tunakushukuru, mmoja wapo kati yao, ili
Mm. Ndio. Ya maanake tunathamini uwezo wako na ubora uliokuwa nao, lakini sasa hivi tuna two choice.
yes,
Kwa hiyo hapa naomba wewe tukutakie majukumu mema maeneo mengine.
majukumu mema.
Mm.
Alafu nafasi utakayo reserve kutoka kwa makipa wawili wa kigeni, hiyo moja kajazilize basi hata pale kwa kina Kagoma.
Ndio. Kwa maanake pia kwenye eneo la goalkeeping pia kuna nafasi ya kuwekwa sawa hapo, tuondoke na mtu mmoja.
Ondoka na mtu mmoja, kwa sababu pia una vijana wazawa au kina Abeli kina Yakubu, ili ureserve nafasi kwa ajili ya eneo lingine ndani ya kiwanja.
Mm. Ndio.
Ni fullback, ni kiungo mkabaji, ni striker hapo ndo tuliotoka kuzungumza muda si mrefu.
Mm. Ndio.
Unaweza kureserve vipi hiyo nafasi? Utareserve vipi kama unatumia tu magolikipa wawili wa kigeni? There's no way.
Mm.
Ndio maana kuna mataifa yaliyopiga hatua kwenye soka, ile UNAF nzima, ukanda wa soka wa kaskazini mwa Afrika, kuanzia Morocco, Libya, Tunisia, Algeria na Misri.
Ndio. Ndio. Mm.
Na sasa hivi ameongezeka mtu wa sita, Mauritania.
Mm. Ndio.
Sasa hivi amejiunga kwenye ukanda wa UNAF. Sawa?
Mm. Ndio.
Ule ukanda wa zile nchi tano kubwa waliweka vipengele. Hakuna golikipa anayecheza kwenye timu za UNAF anayetoka nje ya nchi. Hata tu kutoka kwenye nchi zao majirani hakuna.
Mm.
Ukienda Morocco, timu zote 16 magolikipa, kama kila timu ina magolikipa wanne, ni wote wazawa. Hata majirani zao Algeria hawachukui.
Mm. Ndio.
Algeria magolikipa wote ni wazawa.
Mm.
Misri magolikipa wa timu zote 20 ni wazawa. Huo mfumo waliuweka.
Mm.
Na hata duniani ukipiga hesabu, maybe kwa sababu tu kwa ile diversification, mpira umesambana nini, lakini Tuntu, wewe una haja gani ya kwenda kununua tu magolikipa kutoka nje wakati kuna nafasi zingine ambazo ungeweza ukaipata top quality? Kwa mfano, una Kamara na Kasali, au sio?
Mm. Mm.
Alafu ghafla nakwambia Girumugisha Jean Claude anatua pale. Alafu tayari kuna nafasi 12 zimejaa.
Mm. Mm.
Unamtoa mchezaji wa ndani au unaenda kuangalia golikipa upunguze mmoja?
Nagusa kwenye goalkeeping hapa.
Tuone kabisa.
Nimtaje ambao labda mimi kwa maono yangu anaweza akatupisha kidogo pale.
Unatamani? Unajua kuna wakati kwenye vikao vile vya kifamilia kuna mtoto mmoja akinyoosha mkono kutoa wazo, familia nzima inaambia kaya kaya, taribu taribu taribu.
Mm. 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 Bwana MURO, mimi kutokea hapa sina la ziada, naomba nikutakie siku njema tafadhali.
Bwana, nakushukuru sana Tuntu.
Mm.
Tuende kuwa na weekend njema, lakini wiki ijayo na game 5 zilizobakia maybe zitatupa picha ya hichi ambacho tunakizungumza cha chekecho linavyopita, kwa sababu hakuna usajili unaofanyika.
Mm. Mm. Mm.
Bila ya chekecho, hasa wachezaji wa kigeni.
Ndio.
Ni kama siti ya daladala.
Hakika.
Anabidi asimame mtu ili akae mtu, anabidi ashuke mtu ili apande mtu. Kwa hiyo tutaona kwenye siti zao za daladala.
Wachezaji wa kigeni ni sawa na siti ya daladala, inabidi aondoke mtu akae mtu. Tunaondoka hivyo. Mimi kutokea hapa sina la ziada. Bye bye.
Asante sana Tuntu.